Unasikiliza Love Sound. Karibu sana mwanafamilia wa Mwamba 5. Leo tunakutana kwa wakati mwingine katika wasaa mwingine kwenye kipindi chetu kipya kabisa kinachofahamika kwa jina la Love Sound. Hiki kipindi kitakuwa kinahusu mahusiano. Mahusiano ambayo tutakuwa tunazungumzia katika nyanja tofauti tofauti. Pia tunatoa nafasi ya kuweza kupata maoni kutoka kwa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu wa YouTube channel yetu ya Mwamba 5, na maoni yao tutakuwa tunayasoma hapa hapa. Vile vile tunaweza tukawa tunapokea simu na tukazungumza nao moja kwa moja kuhusiana na mahusiano. Kila mtu kwenye mahusiano yake anapitia changamoto zake, ziwe za furaha, za huzuni, zote zinapatikana kwenye mahusiano na zinakuwa katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kipindi cha Love Sound tunatoa nafasi ya kuweza kusikiliza maoni, na namba yetu ambayo itakuwa inatumika katika kupokea maoni kupitia WhatsApp, hata kwa kupiga simu au kwa njia ya SMS ni 07 55 46 79 01. Hiyo ndiyo namba ambayo mara zote tutakuwa tunapokea simu na kupokea jumbe mbalimbali kuhusiana na kuchangia maoni yako kuhusu kipindi chetu au mada yetu ambayo tunaweza tukaa nayo kwenye kipindi hiki cha Love Sound. Leo naanza na maoni ambayo nimeyapokea awali pindi nimekuwa nikikipromote kipindi hiki. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakituma maoni yao, lakini nitaanza na maoni machache, lakini tutayatolea ufafanuzi na kuyajadili na kutoa ushauri juu ya mtu husika ambaye ameomba ushauri katika kipindi chetu cha Love Sound. Maoni nitaanza na dada kaomba ni muhifadhi jina, na kulingana na taratibu lazima nifuate sheria na taratibu kwa ajili ya kulinda maadili na heshima na haki za watu. Na paka mtu anakuambia nihifadhi jina, basi anakuwa kakuheshimu sana, na maoni yake pia ni muhimu sana kuyasikiliza hapa, lakini jina lake kaomba tulihifadhi. Anasema kwamba samahani kaka Mwamba, naomba jina langu ulihifadhi. Mimi nipo kwenye mahusiano, tena sio mahusiano tu, ni mahusiano ya ndoa. Nimeolewa mimi, ninaishi na mume wangu, lakini nimejikuta nikiingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine nje ya ndoa yangu, mwanaume tofauti na mume wangu. Kabla sijaanza mahusiano yangu na mwanaume ambaye siye mume wangu, nimepitia changamoto mbalimbali kwenye ndoa yangu, ambapo nimekuwa kwanza siheshimiki na mume wangu, nimekuwa sijaliwi na mume wangu, nimekuwa sina furaha na ndoa yangu. Nazungumza hivyo kwa sababu nahitaji kupata ushauri. Kubwa zaidi linaloninyima furaha kwenye ndoa yangu ni kwamba sitimiziwi haja zangu, na hata ninapokuwa nahitaji kutimiziwa basi nakuwa siridhishwi.
Na nimejitahidi kuzungumza na mume wangu kwamba naomba uniridhishe mume wangu, siridhiki kwenye tendo. Lakini mume wangu amekuwa hanifikishi pale ambapo ninapataka. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba hanijali kama mke. Yaani ninapokaa naye nyumbani, yani nakaa kama na mtu baki ambaye napika, nafua na kulala bila kupata ile furaha ya ndoa, furaha ya mahusiano. Hicho ni kikubwa ambacho kinaniumiza pia. Ninatambua mahusiano yana njia nyingi, yana changamoto nyingi, lakini nimejitahidi sana kuvumilia na iheshimu ndoa yangu. Lakini kitendo cha kuanzisha mahusiano nje na mwanaume mwingine ni kwamba hata ninapozungumza kwamba naiheshimu ndoa yangu, tayari nimeshaivunjia heshima ndoa yangu. Nimepitia msongo wa mawazo kwa nyakati nyingi. Nimepitia nyakati tofauti tofauti ili niweze kupata furaha katika mahusiano yangu ya ndoa. Lakini imeshindikana kupata furaha hiyo. Naona aibu kwenda kueleza kwa familia ya upande wa pili kuhusu hili, kwa sababu ni kama kumdhalilisha mume wangu. Na hata ninapozungumza hapa kwenye ujumbe huu, najua kwamba nakosea, lakini nataka ushauri ni namna gani nifanye, kwa sababu mahusiano ambayo nimeingia hivi sasa na mwanaume ambaye siye mume wangu, kwanza nikienda naye ananiridhisha, ananifikisha, naridhika, na nikirudi nyumbani nakuwa niko vizuri. Hata mume wangu anapokuwa anafanya na mimi huwa hamalizi dakika 5, tayari anakuwa kamaliza, lakini mimi nakuwa bado. Lakini hivi sasa toka nimeanzisha mahusiano ya nje, ninafanya naridhika, hata nikirudi kwangu, hata nisipofanya naye au nikifanya naye naona kawaida tu. Lakini ndoa yangu naipenda, naiheshimu. Hisia na hamu za kuweza kukidhi haja zangu za kimwili zimenifanya nikaanzisha mahusiano nje na mume wangu na ndoa yangu. Mwanaume huyu ananiridhisha, ndoa yangu naipenda. Nifanye nini mimi? Kwa sababu nahofia mume wangu akija kujua kwamba namsaliti itakuwa sio kitu kizuri. Lakini pia mimi nimefanya hivyo ni kwa sababu niweze kukidhi hamu yangu ya kimwili kama mwanamke. Kaka Mwamba, nifanye nini mimi? Na hata watakao kuwa wananisikiliza kupitia kipindi hiki kipya ambacho umekianzisha, basi nahitaji ushauri wao. Kiufupi naomba niishie hapo. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Mwamba 5 kupitia kipindi hiki cha Love Sound. Unajua pindi na kusomea ujumbe wa huyu dada umekuwa ni mrefu kidogo, lakini Umenifanya nipate hisia za tofauti kama mwanaume, na hii ni wazi kwa sababu tunahitaji kutoa maoni, tunahitaji kumsaidia, tunahitaji kueleza namna gani afanye na kumsaidia kuokoa ndoa yake na namna gani aweze kufanya ili aweze kuwa salama na ndoa yake. Inaumiza sana msikilizaji. Inaumiza kweli, kwa sababu yeyote yule ambaye ameshaingia kwenye mahusiano hivi sasa anajua maumivu ya kusalitiwa na mke au mtu ambaye unampenda, au hata kusalitiwa na mume. Endapo utagundua maumivu yake ni makali sana. Lakini lazima tueleze hali halisi ilivyo. Kwanza dadangu, pole. Mimi nakupa pole kwa sababu umekuwa mjasiri pia, na hongera kwa hilo, kwa sababu ni ngumu sana kueleza kwa nyakati hizi ambazo tupo hivi sasa, mtu kueleza kile ambacho anakihisi moyoni mwake na ambacho anakifanya na anatamani kimuepuke ili aweze kuwa salama. Kwanza, ndoa ni mtihani, mtihani mkubwa sana ambao suluhisho lake huwa ni gumu. Mara nyingi mpaka watu huwa wanazeeka, huwa hawaishi migogoro au matukio au visa mbalimbali kwenye ndoa. Ndio maana unapokuwa umekubali kuingia kwenye ndoa, inatakiwa kwanza kuvumilia mambo mengi. Ndoa ni mtihani mzito, na kama ukija ukifuatilia kwenye ndoa, huwa mtu anaanza kupewa cheti kisha ndio anaingia kwenye mahusiano ya ndoa. Ni tofauti na labda mtu kama anasoma shule, huwa anasoma kwanza, akifaulu mtihani ndio anapewa cheti. Lakini kwenye ndoa unakabidhiwa cheti kisha unaingia kwenye mitihani. Kazi ni kwako kufaulu ama kufeli. Mahusiano ya ndoa changamoto zake ni kubwa. Kwanza dada, kuto kuridhishwa kwenye tendo la ndoa na mume wako kweli linanyima furaha kwa mtu yeyote ambaye yupo kwenye mahusiano. Kila mtu anaingia kwenye mahusiano ili aweze kuridhisha zile haja zake na kukidhi mahitaji yake ya kimwili kwa usahihi na furaha na amani. Nikipitia ujumbe wako na baadhi ya maneno, umesema kwamba umeshawahi kukaa na mumeo ukamweleza namna gani ambavyo hakufikishi kileleni na hajaweza kurekebishika au kujali kuhusu hilo, kutimiza haja zako za kimwili. Kwanza kwa upande wa mwanaume nizungumzie hapo. Huwezi jua ana shida gani. Wewe kama mkewe ungefanya jitihada zaidi ya kumwambia kwamba huniridhishi, labda ungemuuliza una shida gani mume wangu, paka unakuwa huniridhishi mimi, humalizi dakika 5 unakuwa tayari umefika, mimi nakuwa bado. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Labda hilo la kwanza ungeuliza hivyo, au kama umeshauliza majibu yake nadhani unayajua mwenyewe. Pili, mwanaume amekuwa na changamoto nyingi sana, hususan ni kwa maisha ya sasa ambayo tunaishi. Tumekuwa tukipitia changamoto nyingi hasa za utafutaji, kwa sababu mwanaume mara nyingi anahitaji mkewe apendeze au mwenza wake apendeze, ili awe na muonekano mzuri kama walivyo wanawake wengine, ili na yeye asifike kama mwanaume. Labda unaweza ukakuta na changamoto katika kazi yake anayofanya au katika mihangaiko yake, anasumbuliwa sana kiakili kufikia hatua ya kuchoka, kuwa na stress za hapa na pale ambazo zinamsababisha asifanye tendo la ndoa kwa ufanisi, kwa sababu swala la kufanya tendo linahitaji akili iwe timamu na hisia vile vile na mawazo yawe katika kile kitu. Lakini kama atakuwa anafanya kile kitu hali ya kuwa akili yake haiko hapo, ana mawazo ya labda kudaiwa, anahitaji kazi fulani imalizike au ifanikiwe kwa ajili ya malengo fulani, au anataka akamilishe jambo fulani, hilo linaweza nikawa ni changamoto katika swala la kufanya tendo la ndoa. Vile vile kuna wengine huenda, hili tunalizungumza kwa undani zaidi, huenda ana matatizo ambayo yanamsababisha awahi kufika haraka kileleni na kutokuendelea. Hilo labda ungelifuatilia zaidi ukajua kwamba unasolve vipi au unamsaidia vipi mumeo ili kuweza kuilinda ndoa yako na heshima yako kama mwanamke. Tatu, kama mwanaume amekuwa hajali kuhusu hilo, basi huenda wewe hapo nyumbani upo tu kama alama ya kujua kwamba yeye ni mwanaume na kaoa, ana mke wake nyumbani. Sasa jitihada ambazo zinatakiwa zifanyike na wewe kama mwanamke ni kuangalia namna gani ambavyo utaiokoa ndoa yako, na ndio maana unasema utaiokoa kwa namna gani. Umefikia hatua paka ya kuomba ushauri kwa sababu ndoa yako unaipenda. Tukija kwa upande wako kwenye mazingira ya kawaida ambayo kila mtu anaweza akayazungumza, ni kwamba umefanya makosa kumsaliti mume wako, lakini kiuhalisia ni hisia ambazo ulizonazo na hamu na haja za mwili zimekufanya mpaka ukawa na mahusiano nje na ndoa yako. Hilo umelifanya, sio kwamba umelifanya bila chanzo. Umelifanya likiwa na chanzo, na chanzo ni mumeo hakuridhishi, hakufikishi, hakujali katika zile haja zako ambazo wewe unazihitaji kama mke. Lakini vipi kwa mwanaume ambaye uliye naye kwenye mahusiano hivi sasa? Nadhani umemweleza wazi kwamba wewe ni mke wa mtu na anajua kabisa wewe ni mke wa mtu. Vipi heshima yako wewe kama mke wa mtu? Ana uwezo wa kukutunzia na kukuheshimu au kukuheshimisha? Kwa sababu katika haya mahusiano, mke anapokuwa au mwanamke anapokuwa kaolewa, anapoonekana na mwanaume mwingine au anapoanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, tayari kashaitia doa ndoa yake, hali ya kuwa kwamba mume wake bado hajajua. Lakini kwanza umeshaitia doa, unakuwa umeitia doa ndoa yako, ambapo hata huyo mwanaume ambaye unaishi naye kwenye mahusiano anakuridhisha, mumeo akija akigundua mahusiano yako wewe na huyo mwanaume, akija akikuacha, huyo mwanaume ambaye unaishi naye, ambaye anakupenda kwa mujibu wako wewe unampenda kwa sababu anakuridhisha katika tendo, Huenda asikuoe akakuweka ndani kama mke, kwa sababu tayari ameweza kukuchukua ukiwa kwa mwanaume mwingine kwenye ndoa yako na kukutumia hali ya kuwepo kwenye ndoa yako. Huenda akawaza kwamba na mimi nikiwa naye basi anaweza akawa na mahusiano mengine nje na mimi, kwa sababu mimi niliweza kutembea naye akiwa kwa mume wake. Je, mimi nikimuoa atashindwa kutembea na mwanaume mwingine? Hilo tayari unakuwa umeshaitia doa ndoa yako na umejitilia doa wewe. Hilo linakuwa ni kosa ambalo tayari umeshalifanya, lakini yote kwa yote umelifanya kosa hilo kutokana na situation ambayo ulionayo kwenye ndoa yako. Awali nimeshazungumza ndoa ina changamoto nyingi na inahitaji uvumilivu, na kuna msemo unasema mwanaume mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Vile vile inakuwa vice versa, mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo dadangu, nikushauri labda kabla hamjafika mbali mbali sana na mahusiano ya nje na ndoa yako, jaribu kuwa na ujasiri kwa mumeo ili upate suluhu lililo sahihi. Ni kukaa naye na kuzungumza, kama atakuelewa kwa mara nyingine na kwa msisitizo kwamba mume wangu, mimi na wewe tumeoana na nipo kwenye ndoa, haunitimizii haja zangu, haunifikishi kileleni, siridhiki ninapofanya mapenzi na wewe. Tafadhali nataka kujua shida ni nini, tatizo lipo wapi? Huenda labda hata wewe unakuwa na makosa kwa mume wako. Unajua kila mwanaume ana changamoto zake katika kufanya tendo hilo au katika kufikia hatua hiyo na kuwa ameconcentrate kwenye swala la ndoa au swala la tendo la ndoa. Huwa kuna maandalizi ambayo mwanamke mwenyewe inatakiwa uwe romantic na kujiachia kwa mumeo au kwa mwenza wako ili kuweza kufanya lile tendo kwa usahihi zaidi au kulifanya katika mwenendo ambao ulio sahihi na wote mkapata furaha na mkaridhika. Vipi katika maandalizi yako wewe kwanza, upo sawa? Umeshawahi kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mumeo? Na labda kabla ya kuingia kwenye ndoa pia nyinyi mlikuwa kwenye mahusiano, sidhani kama mlikurupuka na kuingia tu moja kwa moja kwenye ndoa, mlikuwa mpo kwenye mahusiano. Vipi kwenye mahusiano huko mwanzo, alikuwa hakuridhishi kama hivi au ni mara baada ya kuingia kwenye ndoa ndio amekuwa hakuridhishi kama hivi? Hilo lazima pia uliangalie. Kama kwenye mahusiano alikuwa anakuridhisha ukafikia hatua paka ya kuingia naye kwenye ndoa, basi jua baada ya kuingia kwenye ndoa tayari kuna shida na kuna vitu ambavyo mmeshavipunguza pindi mpo kwenye mahusiano mlikuwa mnavifanya, na mnavyoingia kwenye mahusiano mengine ya ndoa mmekuwa hamvifanyi. Hilo linaweza likawa ni tatizo kubwa. Huenda wewe unalalamika hakufikishi kileleni, huko nje kuna mwanamke ambaye anamfikisha kileleni na wanaishi vizuri na wanafanya mapenzi kwa uzuri na kwa furaha zaidi, na mumeo anatosheka na huyo mwanamke aliye naye anatosheka naye. Jaribu kuangalia hilo ambalo nimekuambia hapo. Je, pindi mpo kwenye mahusiano alikuwa hakuridhishi kama hivi ambavyo mpo kwenye ndoa, au alikuwa anakuridhisha? Kingine, dada yangu, kwenye mahusiano ambayo ulionayo ya nje na ndoa yako, hatuombei vibaya, hatusemi vibaya. Mwanamke unaweza ukashika ujauzito nje na ndoa yako kwenye huyo mwanaume ambaye, kwa huyo mwanaume ambaye unasema anakuridhisha na kukufikisha kileleni. Imagine ukapata ujauzito nje na ndoa yako, hali ya kuwa upo kwenye ndoa yako? Unajiweka kwenye mazingira gani na hiyo ndoa yako hali ya kuwa unaipenda? Najua kuna wengi ambao wanaweza wakatoa maoni yao juu ya historia ya dada huyu na maoni yake ambayo ameomba tuweze kumsaidia. Unaweza ukachangia vile ambavyo unaweza ukachangia kutokana na hiki ambacho ametuambia yeye. Lakini ni wazi ni kwamba mwanaume anaweza akawa na makosa kutokana na story ya dada kwa maelezo yake, na pia dada ameshafanya makosa kutoka nje ya ndoa yake, ila umeeleza kwamba ndoa yako bado unaipenda. Lakini kubwa zaidi la kukushauri, nadhani utakuwa umenielewa. Kwanza ukakae na mumeo uweze kuzungumza naye, shida iko wapi? Kwa nini hakufikishi kileleni? Kwa nini hakidhi mahitaji ya mwili wako? Hisia zako hakufikishi kuzikamilisha. Lakini kingine ni kwamba ambacho nimekuuliza na kikukae kichwani, je, pindi mpo kwenye mahusiano ya kawaida kabla ya kuingia kwenye ndoa, alikuwa hakufikishi kileleni? Kama alikuwa hakufikishi kileleni na ukaingia kwenye ndoa hiyo, basi hiyo ndoa ulitaka ije kuwa na hayo matatizo. Lakini kama alikuwa anakufikisha kileleni kwenye mahusiano mpaka mkaja mkaingia kwenye ndoa, ndio ikaja changamoto ya kuto kukufikisha kileleni, basi jua tayari kuna shida ndani ya hiyo ndoa yenu na ndani ya hayo mahusiano yenu. Jaribu kuangalia ni wapi mmekosea mpaka kufikia hatua hiyo ya kutokuridhishana kimapenzi. Nikupe pole dadangu, na nikupe hongera kwa ujasiri wa kuweza kushare story yako na sisi hapa katika kipindi chetu cha Love Sound. Najua kuna wengi ambao wanatusikiliza, wengi ambao wanatufuatilia, wanaweza wakatoa na wao maoni yao juu ya hii story yako kwa ufupi tu, na wakashauri namna gani ambavyo unaweza ukafanya ili kuweza kuiokoa ndoa yako na kuyaacha hayo mahusiano ya nje. Wewe ni mke wa mtu, urejee kwenye ndoa yako, uwe msafi na hayo mengine uyafiche ili kukuepushia aibu katika ndoa yako, familia yako, baba, mama, dada, kaka, hata kwa mumeo huko, kwa wakwe, ukaificha hiyo aibu. Jaribu kuangalia wapi mmekosea kwenye ndoa yenu, kwenye mahusiano yenu, ili muweze kurekebishana. Lakini kama itakuwa imeshindikana, lazima ufanye maamuzi sahihi wewe kama mwanamke. Maamuzi sahihi wewe kama mwanamke, kama mwanandoa. Hii ni Love Sound. Mtu yeyote anaweza akachangia maoni yake kutokana na story ya dada yetu hapa. Yeye kaomba ni muhifadhi jina kwa heshima ya hiki ambacho ameweza kutueleza hapa katika kipindi chetu cha Love Sound. Unaweza ukatoa maoni yako kupitia comment hapo, vile vile unaweza ukatoa maoni yako kupitia nambari yetu ya simu ya WhatsApp 07 55 46 79 01. Hiyo ni namba ambayo hata wewe unaweza ukatutumia stori yako, maoni yako, tukaweza kuyasoma na kuyajadili na kutoa ushauri nini ufanye ili kuyaokoa mahusiano yako. Mimi ni Mwamba 5 ambaye utakuwa nami nyakati zote kwenye kipindi hiki cha Love Sound. Nikukumbushe tu Kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram na Facebook kwa jina moja tu la Mwamba 5. Pia nambari yetu ya WhatsApp ambayo unaweza ukawa na story yako na sisi tukaisoma kwenye kipindi chetu cha Love Sound. Nambari yetu ni 07 55 46 79 01. Hiyo ndiyo namba ambayo tutakuwa tunapokea maoni na story mbalimbali ambazo watu wanataka tuzungumze nazo katika kipindi chetu cha Love Sound ambacho kitakuwa kinaruka kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa majira haya ya saa 5 za usiku kupitia YouTube channel yetu ya Mwamba 5. Ili pia uwe mwanafamilia wetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata taarifa zingine mbalimbali ambazo huwa tunaziweka kupitia YouTube channel yetu. Lakini hii ni Love Sound. Asante.
Unasikiliza Love Sound. Unasikiliza Love Sound.